Wapendwa taifa la Mungu, yako mambo mbalimbali ambayo humwangaisha mwanadamu. Kati ya mambo ambayo humvutia na kumsumbua mwanadamu ni mamlaka, mali, sifa na umaarufu. Leo neno la Mungu linatutafakarisha juu ya madaraka na mali. Kwa nini tunatafuta kuwa na madaraka? Ni ili tutukuke kuliko wenzetu? Ni ili tutoe huduma? Au ni kwa sababu gani? Na tunapotafuta madaraka tunatumia mbinu zipi? Maana pia kuna watu ambao ili wapate madaraka wako tayari kufanya kila mbinu chafu na za ajabu ili mradi wafaulu. Na kwa mtazamo huo, madaraka sio kitu ambacho kinapaswa kuvutia. Lakini kwa uhalisia, madaraka ya kweli, na nirudie tena, madaraka ya kweli hutoka kwa Mungu mwenyewe. Ni tunu ya Mungu mwenyewe. Yule anayepata madaraka ya kweli na halali kutoka kwa Mungu, basi anajitambua kama chombo cha Mungu, anajitambua kama mtumishi, na anatafuta kuujua utashi wa Mungu, kuuishi na kuutekeleza. Somo letu la kwanza limetukutanisha na Mfalme Sulemani, mfalme kijana, mfalme mpya. Kijana ukimpa madaraka mapema mapema, unaweza ukamharibu, kwa sababu anaweza akavimba kichwa. Na hatari hiyo ilikuwepo pia kwa Sulemani aliyemrithi baba yake Daudi. Lakini Sulemani anachukua msimamo ambao ni stahiki. Anaanza kwa kusali, anaanza kwa kuomba, na anamuomba Mungu amjalie hekima. Hekima, ndugu zangu, ni tunu ya kimungu. Ni uwezo wa kupima, wa kupambanua na kuamua kwa usahihi. Na hilo ndilo Sulemani aliona amuombe Mungu. Bila shaka alikuwa na watu ambao walikuwa tishio kwake. Alikuwa na watu ambao nao walitamani wawe wafalme. Na ingewezekana Sulemani akaomba Mungu kwamba, Mungu, hawa ambao ni tishio kwangu waulie mbali.
waondolee mbali, niwe salama. Au angeomba, e Mungu uliyenipa sasa mamlaka ya kutawala, naomba unitajirishe, naomba unitie nguvu, naomba unifanye nitetemeshe dunia. Hakufanya hivyo. Ameanza kwa sala nyofu: E Mungu, unijalie hekima na busara, unijalie uelewa sahihi, unipe uwezo wa kupima, wa kupambanua na kuamua kwa uchaji. Na Mungu anamsifu Sulemani kwa hilo ombi lake. Mungu analienzi ombi la Sulemani na anamjalia. Na Sulemani aliyeomba hekima, unaweza kusema pia kwa namna fulani aliomba mengine yote, kwa sababu hivi ukijaliwa mali na wewe ni mtapanyaji, yatakufaa nini? Ukijaliwa utajiri na wewe ni mtu wa ponda mali kufa kwaja, yatakufaa nini? Lakini ukiomba hekima, hata kama utapata utajiri, utajua jinsi ya kuuratibu, jinsi ya kuudhibiti na jinsi ya kuutumia huo utajiri kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa manufaa ya wanadamu wenzako. Bila shaka Sulemani aliyeomba hekima alipata pia mbele ya safari utajiri. Na ndio maana tunasikia kwamba walienda wafalme kutoka mbali na karibu kwenda kumstaajabia hekima yake, lakini pia kwenda kuona utukufu na utajiri wake. Sulemani aliyeomba hekima alitambua na anashuhudia kwamba mamlaka yote ni halali ya Mungu, na mwanadamu anayekabidhiwa mamlaka au madaraka ni lazima ajipambanue kama mtumishi wa Mungu, ajipambanue kama chombo cha Mungu, aitende kazi ya Mungu, amtumikie na kumtukuza Mungu. Ndugu zangu, ninyi mnaosikiliza neno hili la Mungu, nanyi mmejaliwa hekima. Na hekima mliojaliwa sio wazo, sio fikra. Hekima ya kweli ni Mungu mwenyewe. Na ninyi kwa nguvu ya ubatizo mmejaliwa kumpata Mungu. Mmempokea Roho Mtakatifu ambaye anawafanya muujue ukweli wa Mungu, muuenzi ukweli wa Mungu na mtembee katika ukweli wa Mungu. Nawaalika enyi wana Mikocheni, muenzi sana hadhi yenu, mthamini sana wito wenu kama Wakristo, na muishi wito huo kwa namna inayomtukuza Mungu. Katika somo la pili tumesikia habari za hazina, hazina iliyofichika, hazina inayotafutwa, hazina inayovutia. Labda tunapotafakari juu ya hazina, ambayo wengine wamehangaika wakauza vyote walivyo navyo ili waipate hiyo hazina. Hebu tujiulize, hivi kwangu mimi hazina halisi ni nini? Ni akaunti iliyonona benki? Ni mashamba mengi? Ni majumba mengi? Ni mali nyingi? Ni nini hazina yako? Tuwe makini. Kama hazina yako ni kitu, uko hatarini. Kwa sababu ukumbuke kwamba vitu vya dunia hii vimeumbwa na Mungu, na Mungu ametujalia vitu hivyo sio vitutawale, bali vitusaidie, tuvitumie kwa busara, kwa hekima, kwa nidhamu, kwa ukarimu, na hivyo kwamba tuweze tukafikia lengo letu. Kwa hiyo hebu ujiulize, kwako wewe hazina yako ni nini? Ni nini ambacho unadhani ukikipata maishani mwako utakuwa umekamilika? Nyumba kubwa, pesa nyingi, mamlaka makubwa, utajiri usio na kipimo, ni nini? Katika dunia hii kuna watu wanaoitwa ni matajiri wa kutupwa. Unaposikia kwamba kuna watu ambao kwa nafsi yao tu wana dola, sio shilingi, wana dola bilioni 100. Maana ukichukua hizo hata ukigawagawa kwa Watanzania wengi tutapata na zitabaki. Anayekuwa na hizo dola bilioni 100 anazifanyia nini? Zinaboreshaje maisha yake? Zinagusaje mahusiano yake? Zinamfungamanisha vipi na Mungu mpaji wa vyote? Tunao wito wa kutafuta hazina ya kweli na pia kuenenda kwa moyo wa kiasi na utayari wa kumtumainia Mungu. Mungu awe ndiyo hazina yako. Na ndiyo maana tunaambiwa tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapewa kwa ziada. Leo ninyi wana parokia ya Mikocheni mnaadhimisha sikukuu ya somo wenu. Sikukuu hii inawaunganisha watakatifu watatu: Mtakatifu Marta, Mtakatifu Maria, Mtakatifu Lazaro. Hawa watatu walikuwa ni ndugu, lakini pamoja na kuwa ndugu walijibainisha kama marafiki wa Yesu. Maria alijibainisha kama rafiki wa Yesu mwenye usikivu wa hali ya juu, usikivu wa neno la Mungu.
Ewe unayenisikiliza, unalipa neno la Mungu nafasi gani katika maisha yako? Nikutahadharishe, kama hulipi neno la Mungu nafasi katika maisha yako, kwa urahisi sana utayumbishwa. Wakija wale wanaojitangaza kwamba mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni mfalme, watakupelekesha na kukutoa upepo. Lipe neno la Mungu nafasi katika maisha yako. Lisikilize hilo neno, litafakari hilo neno, liishi hilo neno kama alivyofanya Maria. Na Maria anasifiwa kuwa alichagua fungu lililo bora. Dada yake Marta naye hakuachwa mbali. Marta alijibainisha kama mkarimu, mkarimu kwa wageni, mkarimu kwa wahitaji, mkarimu kwa wadogo, mkarimu kwa wageni. Na huyu Marta mkarimu amemkaribisha Yesu nyumbani kwake na kumhudumia. Kila Mkristo anao wito wa kuwa mkarimu, wa kuwapelekea wengine neema na baraka za Kristo, wa kuwapokea wengine, kuwasikiliza na kuwatendea mema kama alivyofanya Marta. Enyi wana Mikocheni, nawapongeza kwa kupata somo na mwombezi mahiri na mashuhuri kama Mtakatifu Marta. Nawaalika muyatafakari maisha yake na muyatafsiri katika maisha yenu wenyewe. Sambamba na kuadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marta, somo wenu leo, watoto watapokea kipaimara. Kwa maneno mengine, watampokea tena Roho Mtakatifu. Nimesema tena kwa sababu sio mara ya kwanza wanampokea. Walimpokea Roho Mtakatifu mara ya kwanza walipobatizwa, wakazaliwa kama watoto wa Mungu, wakazaliwa kama ndugu zake Kristo, wakazaliwa kama hekalu la Roho Mtakatifu. Leo wanampokea Roho Mtakatifu awakamilishe katika neema ya ubatizo, na akiwakamilisha awatume, awasukume, awape uthubutu na utayari wa kwenda kumshuhudia Kristo. Enyi vijana wapendwa, mzingatie kwa makini yale mnayopokea leo na mjipange kufanya kazi na Roho Mtakatifu, kumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yenu na atende kazi ndani yenu na kupitia kwenu, ili kwa uwepo wenu neno la Mungu litangazwe, ufalme wa Mungu ujengwe, watu wapewe habari njema. Angalisho: kupokea kipaimara sio mwisho wa safari. Ni ngwe muhimu katika safari yenu ya imani. Kwa hiyo napenda niwahimize msimara, Wanapotea. Kwa Kiswahili chenu wanasepa, na watakuja tena kujionyesha wanapokuja kumwambia padri, tumekuja kuandika ndoa. Mnakuja kuandikisha ndoa mkiwaje? Mkiwa mmepigika, mmenyanyasika, hamna tena mizizi, hamna tena msingi, hamna tena msimamo wala uelewa wa imani yenu. Hakikisheni kwamba hamyumbi, hamlegei, mnabaki thabiti katika imani na maadili ya Kikristo. Na kwa hiyo, Baba Paroko, naomba nikuagize hawa wanaopata kipaimara, jipange kusudi uwape Mistagojia. Jamani, Mistagojia sio Mr. alafu anaongezea jina Gojia. Mistagojia ni mwendelezo wa malezi. Naomba waendelee kupewa malezi ambayo yataendelea kuwasaidia wajenge msingi imara wa imani, msingi imara wa maadili na msingi imara wa ushuhuda wa Kikristo. Nanyi wazazi wapendwa, mnaowapenda sana watoto wenu kwa haki, na waomba mtoe ushirikiano kwa paroko wenu anapopanga utaratibu wa kuendelea kuwasindikiza vijana hawa na kuwapatia msingi wa imani, maadili na ushuhuda. Ninyi msiwe kikwazo. Maana mnaweza mkasema, mwanangu bwana anaenda tuisheni. Sikulaumu kwa kumtafutia mwanao tuisheni, lakini usimjaze tu tuisheni ya elimu dunia. Hakikisha pia kwamba unampa mwelekeo na msimamo utakaomfaa na kumsimamisha kama mtu wa Mungu na mtu wa watu. Amani ya Kristo iwe nanyi.